Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo ni fursa adhima kwangu na kwa shehe wangu hapa, tumekuja kumtembelea kuhusiana na mada yetu ambayo tunataka kuulizana, kumuuliza shehe hapa kwamba kwa nini vijana wengi siku hizi hawaoi, shida ni nini? Tumuulize shehe hapa shida ni nini, changamoto zake, na vijana wengi kwa nini wanakimbia ndoa. Niko na shehe wangu ala ulama Mwalimu Abdallah Mwale. Sheikh, salamu alaikum kwanza.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Kwema?
Alhamdulillah, nashukuru Allah masiwe.
Na watu tumeonana tena.
Ni kweli ndugu yangu, karibu sana.
Nashukuru Mungu. Sasa shehe, tumekuja leo hapa, mada yetu ni kwamba kwa nini vijana wengi siku hizi hawaoi, wanakimbia swala la ndoa.
Naam, sawa sana.
Wanaposikia swala la ndoa, wao wengi wao, wachache wanaingia kwenye ndoa, lakini wengi wao wanakimbia ndoa.
Naam, nishukuru ndugu yangu kwanza kunipa fursa hii ya kuelezea jambo hilo adhimu sana.
Naam.
Jambo ni kubwa sana ambalo vijana wengi wamekuwa wakilicherea na kuliogopa, lakini ni kwa sababu ambayo wanaogopa kwamba wanahisi ndoa ni ngumu.
Mm. Mm.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun haqqun ala Allahi yaunuhum, kuna watu aina tatu ambao Mwenyezi Mungu ametoa ahadi ya kuwasaidia watu wao, yaani ni haki Mungu kuwasaidia.
Mm.
Mtu wa kwanza ni annakihu yuridu al-afafa, ni mtu ambaye ametaka kuoa kwa lengo la kukimbia zinaa. Kwa hiyo wanasihi vijana, ndoa sio ngumu, ndoa sio lakini jamii ya leo ndugu yangu Bwana Bilali ni kwamba watu wengi wazazi wengi wa sasa hivi wamekuwa ndoa wakifanyia kama kitega uchumi.
Mm. Mm. Naam. Naam.
Ndio swala ambalo vijana linawashinda leo. Binti akiwa anataka kuolewa, shekhe, malimbikizo ya kaja na vilemba ni mengi sana.
Mm.
Ukuta leo mahari labda ni 200,000, lakini kuna mtu anaomba milioni 3, milioni 4. Kwa kijana kwa vile kwenda ndoa anahisi kwenda ndoa ni jambo moja gumu sana, lakini sivyo. Na pia nasaha zangu kwa vijana, niwaambie vijana waje kwenye ndoa. Ndoa ina raha zake, ndoa ina raha nyingi sana, lakini wazazi wa mabinti waliokuwa Kiislamu wajue kuwa ndoa ni stara.
Naam. Mm. Mm.
Ndoa ni stara. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi ya kufanya wepesi ile ndoa ipate kukamilika. Ama swala la kutaja na vilemba si katika mafundisho ya Kiislamu. Mafundisho ya Kiislamu ni ndoa, miongoni mwa sharti yake basi ni mahari atolewe.
Naam. Mahari.
Ni mahari, kile mahari anatoa muolewaji, yule binti anaolewa anatoa mahari. Ni haki, sio ape mzazi wa binti, ape yule muolewaji ile haki yake ape yeye, na ndio akitaka yeye kitu gani, basi nataka kitu fulani, huyo anaweza basi ampe.
Nataka msaafu mimi.
Nataka msaafu, nataka mimi ndo mali yangu 2,000, mali yangu fulani. Basi fadhila wa neema, jambo jepesi. Sio kwamba leo mtu anaambiwa milioni 2 shekhe, hata wewe milioni 2 utakimbia. Sababu ukiangalia milioni 2 kwa maisha yako wewe Bilali uko nayo shekhe wangu, si maisha ya milioni 2.
Ah.
Kwa hiyo lazima ukimbie.
Ni kweli eh.
Lakini ndoa wazazi wafanye pesa mpaka ndoa pate
Sawa, shekhe wangu anasema wazazi mfanye wepesi kwa vijana ambao wanakuja kwa lengo haswa la kutoka kuwaolea mabinti zenu, lakini msiweke vikwazo kwenye hizo ndoa zao kwa kuwatajia mahari kubwa, kuwatajia vitu ambavyo hawana uwezo navyo. Unamwona huyu kijana ni maisha yake ni simple, anajitafuta, lakini yeye kaamua kuondokana na zina. Basi mfanyie wepesi kwenye ile jambo lipite, basi Mwenyezi Mungu aombe dua na Mwenyezi Mungu akafanikisha kwenye jambo la ndoa.
Lakini jambo la mwisho la Bilali nikukatishe kidogo, nikuongezee.
Mm.
Unajua zamani wakati sisi tunakuwa tuliamini kuwa ndoa ilikuwa kuolewa ni wajibu.
Mm.
Yaani binti akisoma akikua, basi jambo la kwanza kubwa ni ndoa. Lakini leo kuolewa ni bahati. Alafu kubaya zaidi ni kwamba binti akishakuwa amezalishwa mtoto mmoja wa nje ya ndoa bila kuolewa akazalishwa, basi thamani yake inashuka, inaporomoka kabisa. Kwa hiyo ndio nasihi wazazi, usifike tu mtoto mmoja akazalishwa bado uko naye umelea mwanao kwenye mjukuu, hapana. Mfanyie taratibu mapema, akatokea mtoto mkubwa basi muozeshe aende akazae kwenye ndoa yake. Ni kwanza inakuwa ni heshima kwa wewe na kwake yeye pia. Kwa hiyo wazazi bwana, mwanao akizalishwa nje ya ndoa, akizalishwa bila kuolewa, thamani yake inashuka. Usifikie hatua kwamba mwanao kuja kumkataa, kuja kumfukuza kwa sababu kazalishwa kabisa.
Mm.
Mapema akatokea mtu atakuoa, basi mkabidhi aoe shekhe, masuala mengine yafuate. Lakini ndoa ni katika majambo ambayo Mtume sallallahu ametuhusia tuyafanye. Mtume anasema nikah sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Kwa hiyo ndoa ni ifanye pesi, watu wapate kuoana, maisha mengine yaendelee.
Inshallah, inshallah.
Nashukuru sana inshallah.
Nadhani wazazi wamepokea ujumbe huo na watawafanyia wepesi kwenye masuala zima la ndoa. Lakini hata nyinyi mabinti msikubali kuzalishwa kabla ya ndoa.
Sawa sawa.
Na hata wazazi wa kiume nao wananasa sana kwenye swala la ndoa. Inaonekana upande wa wazazi wa kiume wanakuwa na ugumu sana kwa mtoto
Ni ngumu kwa sababu shekhe wangu ni kama nilivyokuambia ni kwamba wazazi wengi wanategemea kwamba ile ndoa ya binti yake ni kitega uchumi. Kwamba kwa mfano vijijini kule mtu bwana, mwanangu akiolewa mimi mahali nataka nijenge nyumba ya bati.
apate utajiri hapo.
Yaani anategemea kwamba akija mtu nimtaje mahari makubwa ili apate kutoa hela nyingi ajenge nyumba. Basi sasa huyo mwanao kitega uchumi.
Ajui mahari yatakuwa taje mwanamke.
Ataka mwanamke si anataja mwanamke. Kwa hiyo ifanye wepesi, usitake kufanya kitega uchumi ndio sawa kabisa, sio katika mafundisho ya Kiislamu.
Mm.
Wewe bwana, nikija hapa kwa shehe wangu hapa kana binti yake, nikamwambia bwana shehe, nimekuja kuoa binti yako, lakini nina kiasi cha 50,000. Binti kanisema bwana, mimi nataka shilingi kwenye 50,000, nataka shilingi 2,000. Sawa.
Yaani kweli na nikuongezea Bilali kwamba mahari ni wanakubaliana wanandoa wawili, jinsia tofauti, sio jinsia moja, kwamba mwanamke bana nataka mahari yangu ni fulani, basi mume anaweza akamwambia.
Wawili.
Lakini pia kuna kupo mwanya ambao mwanaume kwamba tafufu wale mwanamke kwamba mke wangu nataka kuoa, lakini bwana mimi mahari yangu naomba nipunguzie kidogo, nifanyie hivi, labda kama kitanda godoro na kabati, ile kabati naomba niondoe nipate viwili. Kwa hiari yake mwanamke akubali, basi jambo, kwa sababu jambo la ndoa jambo ambalo ni jepesi, jambo la dini ambalo litaki kichwa uzito.
Au
Kwa binti anaweza kuambiwa mtu bwana naomba nipunguzie kidogo.
lakini shehe wangu pia kuna jambo hili la kusema mwanaume ametajwa mahari na wazazi wa binti, lakini akasema bwana mali chukua mwanaume akasema mume wazazi labda milioni 1, lakini akasema kwa sasa hivi nina 500,000 hii chukueni, baadaye nitalipa ikiwa ishaingia kwenye ndoa. Ile inakakaje?
Naam, swali lako zuri Sheikh Muhammad Bilal, nimekujibu vizuri. Unajua leo kuna vitu vile ambavyo watu wengi wanashindwa kuelewa. Katika ndoa kuna mali, basi kuna mahari. Ndio ulimwengu sasa hivi ulipofikia. Kuna mali na mahari.
Mahari
Yaani mahari ni haki ya pia mwanamke anayeolewa. Kwa mfano, ukiamua labda swali lako milioni 1 unatoa 500,000. Ile milioni 1 ile wazakuta mahari pale 300,000 tu basi. 300,000. Ile 700,000 ya wazazi.
300,000.
Sasa alafu baya ni kwamba hivi mtu anatoa mali zile ambazo kaja na vilemba mambo gani ya desturi na kimila, atoa ile mali hela nyingi, mahari bado ana deni. Leo waliokuwa wengi kwenye ndoa sheikh wanadaiwa mahari na wake zao. Wengi mtu anandoa miaka 20 lakini bado anadaiwa kwa sababu hakupewa elimu mwanzo. Kwa hiyo utakuta milioni 1 kweli vizuri ukatoa 500,000, lakini ukakuta milioni 5 ulitoa pale mahari mwanamke hana hata shilingi moja. Ile hela uliotoa wewe ni mali tu.
Na inakaaje kwa mfano wakikubaliana baina ya mume na mke, yaani binti sasa utalipa kwenye ndoa yangu, alafu Mungu kwenye ndoa kabla mume hajalipa ile mahari, binti akafa, inakuwaje?
Subhanallah. Swali zito sheikh, umeuliza swali zito. Na swali zito uliouliza hilo. Natakiwa unajua watu wengi wanaingia ndoa bila kuwa na elimu ya ndoa. Watu wengi wanakuwa bila elimu ya ndoa. Mahari yanapaswa yatolewe. Yanaweza yakawa ni pungufu. Lakini yanapaswa yatolewe kwa mhusika na apewe mtu elimu. Leo watu wengi, kabla sijibu swali lako nikueleze kidogo, watu wengi leo wanatoa mahari. Kwa mfano mtu anakwenda akatoa nusu, alafu baadaye mahari anashamalizia. Kuna mawili, kuna kufa huyu mke na kufa huyu mume, yote kwa yote. Ukitokea umekufa mwanaume, mahari hajatoa kwa alipa yote, sheria inakwambia mlizini maisha yote ni mlizini maisha. Kwa hiyo kabla sijibu swali lako kwamba akifa mke nini kifanyike, lakini washauri kwanza walio kwenye ndoa wote ni madeni yao wayalipe. Yaani kabla tujaenda kwenye hukumu kwamba hukumu yao ni ipi, watu wa mahari yao.
Mtihani wapo shehe, mtihani wapo na vijana mnasikia huko, mkifa mkiwa bado hamjalipa lile deni ambalo liliahidi kabla ya ndoa, basi wakati wote ulikuwa na mke wako, basi ujue umezini. Kwa hiyo mlipe mnapoishi, japo na yeye jibane kidogo, naye ulipe kile ambacho ulikiahidi kwa wazazi wao, hata kwa yeye mwenyewe makubaliano yenu mlipe, japo ni kidogo, pia anaridhika naye umlipe.
Sawa sawa.
Haya shongo, nashukuru.
Bwana Bilali, nashukuru sana. Karibu pia Mwale Online TV. Niwakumbushe watu
Na Mwale Online TV iko ziko kwenye peji zote, Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp, kuna WhatsApp channel Mwale Online TV, YouTube pia, sasa YouTube.
na YouTube pia. Kwa sababu.
Na kila itakuwa nasema kila baada ya Ijumaa Mwale Online TV wako live.
Sawa sawa.
Live. Kwa wewe ambaye ni mpenzi wa dini ya Kiislamu na hata ambaye sio mpenzi wa dini ya Kiislamu. Unajua kuna mtu anaweza sio mpenzi wa dini ya Kiislamu lakini anapenda zile sheria ambazo zimewekwa kwamba hakutaki kuzini, hata kwa ambao kwa dini kwa wenzetu ambao sio dini ya Islamu, nao sheria zao kwamba sio kuzini au sio kuzini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo unatakiwa usubscribe pale, ushare, uandike comment yako pale kuhusiana na mada zima, topic ambazo zitakazoongelewa, na sisi tutakujibu kulingana na elimu yetu, daraja letu lilivyo.
Sawa sawa.
Maana elimu tunazidiana. Kama utakuwa tosheka basi tutakupa elimu zaidi kwa ambao umetuzidi, lakini hakikisha umefollow page, umesubscribe YouTube, umeenda follow Facebook, umeenda pia kucomment pale na kushare kwa watu wengi.
Sawa.
On Mwale Online TV tunahakikishia kuhakikisha habari zenye uhakika na elimu kwa ukubwa.
Na slogan yetu Mwale TV, nikumbushe slogan, ni kisima cha elimu na maarifa ya Uislamu. Lengo la channel hii ni kuwapa elimu watu, kwa sababu leo ambapo changamoto iliyopo kubwa ni kwamba watu wengi hawana muda. Hasa katika mji wa Dar es Salaam, Mungu ni mji ambao muda kila siku hautoshi. Kwa hiyo tumeona tuwafuate huku walipo. Mtu leo huenda muda kusoma hana, lakini akikaa tu akisikiza, akiangalia kwenye simu yake anaona, anafuatilia, anaona. Kwa ile muda wa kukaa anasema anasoma hana, lakini kwenye simu pia muda anao. Kwa hiyo Kwa hiyo ndio hivyo, karibuni sana, karibu na Mwale Online TV. Lakini
Na shukrani. Mimi nitakuwa wa kwanza subscribe wako. Subscribe pale na comment na kushare.
Sawa sawa, karibu sana Mwale TV. Lakini pia Mwale Online TV kila Ijumaa inakuwa iko live kwenye baadhi ya hotuba za Ijumaa, nikiwa niko mimi mwenyewe au mahatibu mwingine, mtu mwingine tutakuwa tuko live.
Lakini kuna mfuatiliaji wako mmoja shekhe anasema kwa nini shekhe asionyeshe programu za kuhoji hata watu mtaani, kutuone elimu watu?
Lakini baada ya Ijumaa pia
Maana watu wengi sasa hivi elimu ya Kiislamu hawataka kusoma.
Sawa sawa.
Kuna mtu shekhe tena sana hata kwa wazazi, mwanafunzi shekhe darasa fulani anaona yuko busy tena kwenye elimu ya Kiislamu, yuko busy na elimu ya dunia.
Ni kweli kusoma kizuri, lakini pia tunahitaji wadhamini wa kusupport kwenye masuala ya dini, kwa sababu ni masuala ambayo watu wengi wametupa mkono. Kwa kuna baadhi ya mambo tunaweka sawa kwenye channel yetu, yakishakamilika hayo, miongoni mwayo ni kupata maiki zile, achana na hizi ambazo tunatumia sasa hivi, kupata maiki zile za mkonga kubwa, lakini pia kupata stand ya kisasa. Kwa hiyo wadau pia nawaomba karibuni sana Mwale TV, tunahitaji stand ya kisasa.
Basi inshallah wadau nao wanasikia, kutoa ni moyo, kama kutoa ni moyo na kusapoti kitu ambacho kinaleta elimu kwa watu, pia una thawabu zako ambazo unajipatilia. Kwa hiyo bwana, kuna chochote kitu, namba tuandika hapo chini, nitafute bwana shekhe wangu nilichokuwa nacho ni hiki, shilingi 200, shilingi 100, japo mpaka kwenye ile lengo ambalo tumeliweka la shekhe aliloliweka analifikia.
Zitaje namba. Na namba za simu mtandao wa Airtel ni 0688 75 688
Sifuri 0688 755 263 ziko juu hapo, ukishinda kuangalia kwa juu hapo utazikuta.
755 263.
Shukrani sana shehe wangu.
Yeah, kwa hiyo asante sana mwalimu. Asante sana.